Tulikuwa tuna njaa, safari ilikuwa ngumu ngumu sana. Lile pori tulikuwa hatuna chakula chochote. Ona hizi ni sura ngeni. Hawa watu wametokea wapi? Walikuwa bado kabisa watu hawajenga. Nafikiri mpaka sasa hivi watu hawajajenga sana. Watakuwa watu ndio wanasogelea sogelea kwa sababu ni muda mrefu sana naposhuhudia ushuhuda huu. Sijafika tena mazingira hayo. Kwa hiyo tulipita kule, pori ni kubwa, tunakutana na majoka, tunakutana na watu mbalimbali, wanasema tumesikia Kasulu kuna ghasia huko, kuna mchawi amekamatwa. Tunasikia mjini, yani watu wanasema mkimuona huyo mchawi kamateni, tunamtafuta. Sasa nikawa najifikiria, hawa watu tunakutana nao, je, hawatatujua kama ni sisi? Hofu ikaanza kujaa. Tumetembea muda mrefu, tukavuka barabara ya Kidiama na Kigondo, tukaingia barabara msitu ule wa kuelekea Ruhita, tukakutana na mto Ruchugi, watu wanaofahamu. Katika kulikuwa na maji mwezi wa 11 kulikuwa na maji ya kutosha tu. Tukawaza tutavukaje, tutapitaje na huu mto wanasema kuna mamba, tutavukaje hapa? Tukafikiri, tukawaza na hatukuweza kufanikiwa kuweza kutoka kwenye mazingira haya. Tutavukaje hapa? Nani wa kutuvusha? Tukatafuta sehemu yenye namna ya kupita, penye kuweka mti angalau kuvuka ule mto wa kutiririsha maji. Sasa tunawaza inakuwaje? Wakati tunatulia tulia pale, tunaona watu wanaendelea kupita, wasema sasa hapa ni kutafuta namna ya kuvuka huu mto kwa mbinu zozote ili tuende ng'ambo. Tusipovuka huu mto watatukuta hapo, hao wananchi watatumaliza. Tufanye nini? Tukaamua kutafuta miti, tukatafuta sehemu yenye kina kifupi, tukachovya chovya kwenye maji yale, tukakuta sehemu kuna kina kifupi, lakini mazingira yale kama Mungu tu alivyotupenda, tukakuta kuna miti ambayo imeota chini pembeni ya ule mto, lakini imeachia mizizi ni mirefu sana. Kwa hiyo tulichokifanya na ile miti mingine iliyokuwa pale, tukaamua kuinamisha, kila mmoja anapita kwenye mti anabembea. Yaani unakamata mti unauinamisha, unabembea, unabembea, ukifika mwisho unauachia, unajiachia kama mtego. Fya! Ukirudi kule mwingine anaukamata tena anarudi nao. Kwa hiyo tulivuka kwa namna hiyo, hatuna uwezo kupita kwenye ile maji yana kina kirefu. Kwa ule mti ukatusaidia na ile mizizi tukaikamata, tukavuka ule mto. Wakati tunaendelea na safari hiyo, tukawa tunakutana vitisho vingi katika msitu ule. Vitisho vingi. Tukakutana na mtu mmoja yuko msituni. Katika msitu ule alikuwa na wafanyakazi wake, alikuwa tajiri mmoja amekaa kwenye ule msitu. Alipotuona akasema, "Nyewe umetoka wapi?" Tukasema sisi tumetoka, tukajaribu angalau kujitetea. Tukisema tumetoka Kasulu, watasema hawa ndo wale wachawi wamekimbia mjini. Hawa wachawi ndo wale tumesikia habari zao. Maana habari zilivuma haraka, taarifa zilienda kwa kasi sana juu ya tukio ile ambalo lilitufanya tuishi kwa wasiwasi wakati ule. Wakati tunaendelea tumekutana na yule jamaa akatuhoji maswali, umetoka wapi? Kwa hiyo itabidi pale wale wengine nilioenda nao wale vijana, kwa sababu hawajui lugha ya Kiha, itabidi mimi nizungumze lugha ya Kiha. Nasema sisi tumetokea Kigondo, na ukitazama Kigondo na Ruhita ni karibu. Kwa hiyo akasema hawa watu utakuwa ni sahihi, maana hapo na hapa ni sahihi. Sasa kwa nini mnapita msituni? Akasema sisi bwana tunapita hapa, hii njia tuliwe kuipita na wazazi wetu, kwa hapa tunaelekea Nyanyusi. Kwa hiyo sisi hapa ni wenyeji tu, kwa hiyo tumetokea hapo tunaelekea sasa. Au nyie ndo wale wachawi wamewachomea Kasulu mnakimbia? Hebu ngoja kwanza, simameni nipige simu niulize na majina yenu mjitaje. Nikishasikia majina yenu kule hayapo nitawaachia. Hey, sikiliza mtazamaji wangu, ndipo tulianza kutetemeka, tukatulia, tukawa majasiri. Nikasema sasa hapa kwa namna yoyote huyu mtu, iwe kiuchawi iwe kwa namna yoyote, tutapambana naye. Akawaita wafanyakazi wake, akasema wazungukeni hawa watu, muwazunguke wasitoke hapa. Nataka nipige simu Kasulu, nataka kujua hawa vijana ni kweli, mbona wanaonekana wana wasiwasi? Hawa watakuwa ndo wale wachawi hawa, tutakiwa tuwamalize huku huku. Wakatuzunguka akasema sasa nyie hamtoki hapa leo, ndo mwisho wenu. Kama ninyi ndo wale wachawi, tutawamaliza leo. Sikiliza kilichotokea ni nini. Bali tuko pale, wakati anaendelea kupiga simu huku na huku, najua Mungu alichokifanya ili kututetea. Ndio maana leo Mungu ameniweka nilete habari hizi. Mungu kama amekusudia jambo jema kwenye maisha yako, Hata kama una mapito gani, Mungu kwa namna yoyote, kwa mapito unayoyapitia, ana namna ya kufanya njia kukuokoa uje umtumikie katika maisha yako. Ndivyo Mungu alivyo kwenye maisha yetu, ndivyo Mungu alivyo kabisa. Akikusudia jambo juu ya maisha yako, lazima alitimize. Wakati ule tuko chini ya ulinzi, tunahojiwa kwamba sisi tumetokea wapi. Maswali yale yalikuwa magumu kwetu, kwa sababu tukijibu vibaya tayari tunakufa. Tukijibu vizuri tunaendelea kuhojiwa. Sikiliza, maswali yale yalikuwa magumu, lakini Mungu akatusaidia kuyajibu ili tu kutuokoa. Maana mpango wa Mungu ni kuja leo kuitwa mtumishi wake ili niweze kumtumikia na kuwahubiri na kuendelea kutangaza habari za Yesu, watu wazielewe. Wasipoelewa, basi Mungu atakuwa alilolikusudia amekwisha kulitimiza. Maana ameweka njia mbili mbele yako, ameweka hukumu, ameweka njia ya watakaoenda mbinguni na watakaoenda jehanamu. Kazi yako ni kuchagua ya kwamba nipokee lipi na lipi nilikataa. Lakini chema ambacho kinakimbiliwa na wengi ni kumkimbilia Yesu katika maisha yako. Ukimwamini Yesu kuna baraka, ukimwamini Yesu kuna wokovu na kuna ushindi ndani yake ambao watakaovumilia mpaka mwisho katika ulimwengu huu ndipo watakapopata uzima wa milele katika maisha yao. Haleluya. Wakati tuko chini ya ulinzi, tunahojiwa maswali. Tuko chini ya ulinzi. Yale maswali tunaulizwa, nyie kule wazazi wenu kina nani? Sasa kule alishaambiwa kwamba yeye bwana, hawa tunawatafuta huyu mzee alikuwa anaitwa fulani na yule kijana alikuwa anafanya kazi naye alikuwa fulani. Sasa itabidi tutaje majina mengine. Pale tunahojiwa tutataja majina mengine kabisa. Wewe unaitwa nani? Naitwa fulani bin fulani fulani. Mimi naitwa fulani. Tunabadilisha majina. Wakati wetu tulishapewa signal bwana, tukihojiwa majina yetu tutaje mengi. Kama tulifahamu kitakachotokea. Kumbe ni Mungu alikuwa anatujulisha namna ya kutuokoa katika safari ile ya kujikomboa. Tumeenda wakati tumehojiwa pale, akafika hatua akatuachia, akasema sasa nendeni, tunafanya upelelezi. Tukigundua ni nyie hapa msituni tutawamaliza. Nendeni, tukigundua ni ninyi tu mumeisha. Tukasema sawa, ninyi endeni kupeleleza, sisi tunaenda kwa ajili ya kumuona ndugu yetu Nyanyusi. Akatuachia yule mtu, tukaendelea na safari. Ile safari ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa na mtoto mmoja ambaye tulikuwa naye, kijana mmoja alikuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Sasa alikuwa anapumua. Kwa hiyo ilibidi tukifika sehemu ambako kuna kamtu hata kadogo, tunamzamisha kwenye maji, tunamwagia mwagia maji ili angalau awe vizuri, anapumua. Yaani mpaka unasema huyu mtoto sasa huyu kijana atakufa. Maana hali ilikuwa ngumu, njaa ni kubwa. Tulitoka pale, ile dhoruba iliyotokea Kasulu mjini ilianza asubuhi sana, saa 12 asubuhi mpaka kufika saa 6 ndo tunatoka mjini kwa mguu mpaka tunavuka huko kote kuelekea kwenye ule kuvuka mto Ruchugi, maanake kwenye uwanda wa Ruhita kuelekea Nyanyusi. Maanake lile pori tulikuwa hatuna chakula chochote, tulikuwa hatuna namna na kukimbia kote tumechoka, na bado tunakutana na vitisho vingi katika msitu ule. Tulikuwa tuna njaa, kwa hiyo tukawa tuna wasiwasi, tulikuwa tunatembea. Ile safari ilikuwa ngumu ngumu sana, mpendwa mtazamaji wangu, safari ngumu ya kujihami, safari ngumu mno. Tulipovuka tukaenda, tulipofika barabara ile ya Nyanyusi, barabara kuu ile ya Kibondo Road pale Nyanyusi, tulipofika pale watu wakaanza kujihoji maswali, mbona hizi ni sura ngeni? Hawa watu wametokea wapi? Hawa watakuwa ndo wale wachawi wale, mbona hatuwafahamu hapa? Watu wakaanza kutukusanyikia wachache wachache, wanatuhoji maswali. Nyie umetokea wapi? Sisi tumetokea Kigondo, sio Kasulu. Kigondo. Umetoka sisi ni watoto wa tumetoka hivi. Kwanza hebu ngoja kwanza. Hebu ninyi tuwahoji vizuri. Umetokea. Yaani watu wote walikuwa na wasiwasi juu ya kila mmoja wanayemuona ni mgeni. Walihisi kama ndo yule mchawi. Kwa sababu walisikia habari zake na sifa zake zilikuwa mbaya za kuweza kuwatisha watu. Kwa watu wakasema, na watu vile walishachukizwa na wachawi, kila siku ndugu zao wanakufa kwa vifo vya ghafla, vifo vya ajabu. Mtu hajaumwa anajikwaa, au mtu usiku anatoka nje anaenda chooni anadondoka anakufa. Kwa watu walishachukizwa na habari za wachawi. Kwa watu waliona hii ndio fursa, hawa ndio natakiwa tuanzane nao.
Mungu akatusaidia wakati ule. Watu wanatuhoji, tunapata maneno ya kujitetea. Wale wote na wanyamazisha kinywa, walikuwepo wengine na wazidi umri kabisa, vijana wakubwa na wazidi umri, lakini na waongoza mimi. Wananiambia, "Hey, sasa wewe mbona unaongea peke yako? Hebu tuwahoji." Na wanasema, "Mnawahoji vya nini? Mimi nishaongea, mimi ndio mwenyeji wao." Tunaelekea Nyakitonto kwa sababu tulishafika Nyansha na tunaenda Nyakitonto. Pale tulikuwa hatuna hela, hatuna usafiri. Kwa hiyo tukaamua kutembea kwa mguu. Mpaka tunaogopa kutembea barabara kwa barabara, maana watu ni kama hawana imani na sisi tena. Wakitutazama wanaona watu ndo wenyewe au sio wenyewe. Watu hawana amani na sisi. Sisi nao hofu imeshajaa, wasema hapa muda wote tunakufa. Sasa nilichokifanya baada ya kuona kama vile tunanyanyasika, hatuna amani, nikaamua kuingia msituni ili nitafute dawa za kuweza kuroga watu wasitufikirie mabaya, na halafu niroge mtu mmoja mwenye usafiri, ikiwa ni gari au pikipiki, niroge ife, ikishakufa ipone, sisi tumefika pale, au kama ni pikipiki ife ikitufikia, ili kwamba sisi tupate usafiri kwa hiyo pikipiki. Sikiliza kilichotokea ni nini.